Bwana, tumeona shangwe ni kubwa sana. Hakika hii ni dabi ya Dar es Salaam. Unaizungumziaje?
Sisi ndio machampions wa dabi, sio Tanzania, duniani kote. Ndio mabondia kutoka Nacos ndio uongoza kwa kuwapiga wapinzani wetu, ndio mabondia wanaoshikilia dabi. Tumevunja rekodi na hakuna wa kutuzuia.
Kitu gani mmemkabidhi Oscar Richard kuhakikisha anaendelea kuipambania bendera ya Nacos?
Amefanya maandalizi ya kutosha akiwa chini ya usimamizi wa kocha wetu Ramaja, kocha namba moja duniani, sio Tanzania au sio Afrika, duniani ni kocha bora. Kwanza swala tano, mtu wa ibada, afu cha pili ni kocha ambaye ana vitu vingi. Kwa hiyo vitu vingi mtaviona kesho hapo Longoni Beach Kigamboni. Niwaombe mashabiki na wapenzi wa boxing kuja kuangalia burudani au kuja kuangalia mauaji. Hii ni dabi, Mabibo versus Mabibo. Ila niwaambie tu kuna watu wamejipendekeza wakina Pili kutoka Manzese na mashangingi kibao kumsapoti bondia wa Mabibo. Hii ni dabi, Mabibo tabaki kwa Mabibo na sisi ndo Nacos. Hakuna mtu akuza.
Mfaume Safari ameungana na kina Hassan Ndonga kwa ajili tu ya kuja kuiteketeza Nacos. Pialali ambaye anatokea kule anatokea Manzese ambao hahusiani na nyinyi na Mabibo, una lipi la kumwambia?
Naweza nikasema ni ushankupe au kimbelembele. Wameshindwa watu wenye uwezo. Ndonga ana uwezo kucheza na Oscar.
Mfaume, hapa unasema kuna watu wamejipendekeza, na katika dabi iliyopita matokeo hayakuwa ambayo wenyewe mliotarajia, ilikuwa Manzese na Mabibo, Mbega na bondia wenu Oscar Richard, na ikatokea tafrani pale, mwisho wa siku ikawa sare. Hawa waliojipendekeza pengine walikosa alichokihitaji katika fight iliyopita, ndio maana amekuja huku.
Ndonga alipigwa KO mbaya sana na Mbega. Watanzania wote wameona pale ndo, na mimi nilikuwepo. Hakuna mtu asiona. Alafu Mbega akaja kukutana na Oscar Richard, Njuju, Oscar Duge. Ila siwezi kupingana na maamuzi ya majaji mpaka wakatoa wao sare. Ila Ndonga kitamkuta kitu kesho tarehe 22 Kigamboni.
Kwa maana waliokuja kujipendekeza huku walikosa alichokihitaji katika fight ya Oscar na Mbega.
Wanatamani kutushusha, lakini jina tumelipata kwa shida. Hatujaimba sisi, hatujacheza sisi, tumefanya kazi mpaka hapa tulipofikia na
Kina nani hao?
Tukutane kesho Longoni mapema tu.
Kozi. Kwa hiyo wao lengo lao kuishusha na Kozi. Ni wasisitizie
Kule ulinzi upo asilimia 800.
promota kwanza Meja Semunyu pamoja na waandaji wote.
Hakuna shida.
Huu mchezo boxing, alafu hizi kilo ni uzito wa kati, ni uzito mdogo, wamesaini kilo 55.
Kule ni timu ya usalama. Wanajeshi kama wote.
Au sio? Super bantam ni uzito mdogo. Kwa hiyo tunaomba gloves omzi 8.
Unaangalia unavuka kama tu, hakuna shida.
Sio wanapanda pale kilo ndogo wanavaa omzi 10, kilo zetu hatutaki.
Ila usalama wenu uishie huku huku.
Tunataka omzi 8, yani Oscar akifinya akafinya kweli na Ndonga akifinya afinye kweli.
Kule hakunaga usela kule. Kwa hiyo tujitahidi, usalama wote kule upo.
Tunataka kesho Ndonga amkie ICU na inawezekana.
Kujichanganya.
Mfaume, Idi Pialali amesema Nacos imekwisha, imebaki jina.
Haya.
Sasa hivi hakuna mabondia na mnatakiwa kupigwa ili kudhihirisha kwamba mmeisha.
Mtaizunguka ikauli. Kule usalama wote upo kwa asilimia 800.
Una nini la kujibu?
Katika vita siku zote vita ni vita, vita ni vita.
Kwa hiyo njoo angalie ngumi, mambo mengine achana nayo.
Wasione hapa kuna bondia wetu mmoja au wawili wamecheza wamepoteza.
Kwa hiyo kujichanganya tu kule.
Katika mchezo kuna kushinda, kushindwa na kutoto.
Hebu changanye.
Hata hao mabingwa tunaoona duniani, si Simba, si Yanga, si River, si nani England, hajashinda mechi zote.
Kama kawaida.
Hiyo ipo. Kwa hiyo ina maana kama kupoteza kwenye mechi za hapa na pale ni hali ya kawaida, lakini Nacos itabaki kwa Nacos.
Ladha ya dabi imeanza kupatikana hapa baada ya hizi sekeseke na hizi heka heka za hapa. Mmeshaanza kuwapiga hapa ama unaona bado mnaendelea kupambana hadi siku ya kesho?
Hii ni dabi, hii ni dabi, kelele za hapa na pale, kusukumana kwa hapa na pale ni hali ya kawaida kwa sababu hii ni dabi na dabi sifa yake siku zote fujo.
Kama kawaida.
Kwa hiyo nimpongeze Meja Semunyu, amejua kabisa hii ni dabi. Mimi nilicheza dabi na Segu pale Mburahati ilitokea fujo kubwa sana, lakini baadaye serikali iliweza kusimama vizuri na pambano likachezeka vizuri na matokeo yakapatikana. Kwa hiyo nimpongeze Meja Semunyu kuliandaa hili pambano katika eneo salama, eneo la jeshi. Ina maana getini unakutana na Gwanda, pembeni ya ulingo unakutana na Gwanda. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu ulinzi utakuwepo wa kutosha.
Tutaona.
Wewe kama kapteni wa Nacos una lipi la kuzungumza na watu wako wa Nacos na wapenzi wa ngumi?
Tujenge huku huku kule hapana. Ushavuka maji tu tayari.
Mimi ni waahidi kwamba boxer Oscar, mpinzani wetu Oscar Duge yuko fiti, Ndonga hawezi kumaliza.
Kwa hiyo njoo angalie ngumi yako fresh.
Tukutane kesho Kigamboni, KO mbaya, hatutaki amue kwa sababu ni mjukuu wetu.
Wengine achana nayo.
Kocha wangu mimi amemtrain kocha wake Ndonga. Kwa hiyo ni mjukuu wa kocha wetu. Kwa ambaye sasa hivi ni kocha, amemtrain Ndonga. Kwa hiyo mwanafunzi hawezi kushinda. Omar Ramadhani kocha Ndonga ni mwanafunzi kwa Ramaja. Kwa hiyo hawezi, kocha wetu ana maujuzi kibao. Mimi mwenyewe bado kuna vitu kibao kocha hajanipa. Akinipa je?
Mfaume, kwa kumalizia, tuliona maneno kama haya yakizungumzwa kutokea na kozi kati ya James nani yule kutokea kule Manzese dhidi ya Hussein Itaba, na tukaona pale Kinesi ikawa ndivyo sivyo. Je, haya unayoyazungumza una uthibitisho gani kuwa ndio ataenda kutokea siku ya kesho?
Ujue watu wengi wananukuu game aliocheza champion Hussein Itaba. Hata ukimwangalia yao walipigwa KO mbaya akazimia. Swala la Hussein kupoteza ni hali Bondia yoyote mzuri lazima apoteze. Hata ule Floyd Mayweather amecheza mapambano zaidi ya 50 hajapoteza, lakini ukifuatilia vizuri kuna mengine amepoteza, lakini kwa sababu amepewa kutokana na mikataba na kwetu Las Vegas lazima upigwe, na hajatoka nje ya nchi, amecheza tu mapambano ya kimiausho miausho, si Tokyo si wapi. Lakini bondia wa kweli ukimwangalia Muhammad Ali, Manny Pacquiao, wakina Roy Jones na mabondia wengi wakina Sugar Ray, wote wamepoteza dunia nzima. Kwa hiyo hali ya kupoteza ni mchezo, ni kawaida. Hatusikitiki siko kupoteza, kujikwaa sio kuanguka. Kwa hiyo na Itaba sasa hivi yuko fiti. Yule bondia akatangaziwa dau mpaka milioni 80 arudiane na Itaba, amekataa. Kwa sababu gani? Alibahatisha.
Mfaume Idi Pialali amesema mabondia wa Nacoz mnatakiwa kupigwa na kupigwa na kupigwa tena. Kauli hii kwako unaichukuliaje?
Mimi ili kukata mdomo wake pili, niwaambie tu mashabiki na mapromota waiandae hii fight ili kelele ziishi. Manzese sio mbali. Kuna makaburi yako hapa yanaitwa Mnazi Mmoja Manzese, tenda kumzika.
Lakini anasema Arusha ulimpiga kichwa.
Nyinyi mlikuwepo, na kwa mara ya kwanza duniani kwenye ngumi haijawahi kutokea VAR. VAR tunaiona kwenye mpira, lakini siku ya Arusha rais wetu na viongozi wa boxing wakaenda kuangalia marudio, hawakuona kichwa. Kwa hiyo amewasononesha waandaaji na amewasononesha na mashabiki. Hata sisi pia tuliumia, tumeondoka na kosta karibia 40.
La mwisho, Pius Mpenda atapambana Uturuki. Dua yako kwa mwanao Pius Mpenda kuelekea katika pambano lake.
Pius Mpenda anachezea ubingwa wa WBC, ubingwa wa amani. Kwa hiyo tumuombee wa Tanzania ushindi wa Pius tarehe 29 mwezi wa 10 Uturuki. Sio ushindi wa kwake tu, ni ushindi wa Tanzania nzima. Hivyo dua na heri nyingi tumuombee Pius Mpenda.
Shukrani.
Asante.